Yes, bwana, karibu sana VOT Media. Asante pia kwa wewe ambaye umesubscribe, umelike, umecomment pia au vipi bwana? Hiki ndo kitu ambacho tunakifanya kwenye VOT Entertainment, VOTENT. So karibu sana leo ikiwa ni siku fulani hivi nzuri sana. Unajua siku zinatembea sana. Leo ni tarehe 8 by the way, mwezi wa 7. Umenielewa vizuri mzee wangu?
Mwezi wa saba hivi tukiwa tunazungumza nusu mwaka tayari tumesha uhesabu au umeshapotea.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi na kikubwa zaidi ni kuzidi kudumisha upendo na kushow love, au sio?
Yeah.
Hususan tulikuwa tunazungumzia kwenye game ya Bongo Flava mzee.
Yeah man.
Yeah.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Unaweza pia ukatuambia kwenye comment ya vipi zile ndoto zako ambazo umezipanga kuzitimiza mwaka 2023 zimetimia kwa kiasi gani, au sio bana? MD amezungumza kwamba tuko katikati ya mwaka. Sasa hivi ndo zile bajeti za kiserikali zinapangwa, au sio bana? So unaweza pia na wewe ukajipima mwenyewe vipi ile bajeti yako ambayo ulikuwa unajipangia inakamilika kwa kiasi gani. Asante pia kwa Mama Sabrina Fashion kutokea kipande fulani hivi cha mtaa ule unaitwa Mamen Kaluta, yes.
Mtaa Kaluta yule mzee.
Mtaa wa Kaluta wanaitwa Mama Sabrina Fashion, wanatupa nguvu kubwa sana hapa ndani, au sio? Vitu vyote vya ndani unaweza pia ukapendezesha kasri lako, geto lako. Najua kuna mazulia ya ndani mzee wangu, kuna mashuka na vitu kama hizo hapo, zote zinapatikana pale, au sio? So unaweza ukasogea pale na mkurugenzi, by the way, aliniambia pia, unajua siku ya jana ilikuwa ni siku ya 7/7.
Yeah. Oe.
Akaniambia kwa wateja wote wa mwezi wa 7 ambao watakuwa wanafika pale, yani wa kwanza ukifika pale basi unapata vitu kwa bei fulani vya punguzo, au sio?
Au sio?
Yeah. Guess what? Leo tuko na mgeni hapa ndani.
Sema ujue siku ya Sabasaba jana katika yale mabanda yanayofanya maonesho mziki haukuweza kupigwa, au sio?
Yeah.
Ulipigwa marufuku kwa sababu si unajua ili banda hili likipiga mziki na ili banda likipiga mziki linaleta tafulani hivi, ule maelewano yanakuwa hayapo.
Yeah.
So mziki uliweza kufungiwa katika mabanda ambayo yalikuwa yakionyesha maonesho yao, au sio?
Yeah man. Yeah.
Hivyo mzee,
Okay, mabibi na mabwana, leo tuko na mgeni hapa ndani au vipi bwana? Nakwenda kupiga naye story sasa hivi by the way. Ana kazi yake mpya, so tutakwenda pia kuisikiliza kwa mara ya kwanza exclusively kutokea ndani ya VOT Media.
sio poa ujue, ni hatari
Tuko na of course jina lake mimi napenda kulitafsiri kama ladha fulani hivi ya kipekee. Sasa sijajua yeye anamaanisha nini. Mambo vipi Honey?
Poa, habari ya kwako?
Fresh mzima.
Mzima kabisa, kazi.
Yeah?
Poleni na kazi.
Asante, sisi tushapoa. Pia wewe pole, nilisikia kwa kipindi fulani hapa katikati kama hukuwa sawa.
Aya, nilikuwa siko sawa, nilikuwa naumwa.
Shida nini? Ulikuwa unaumwa nini yani?
Meno, meno.
Ah.
Mm.
Sasa hivi uko fresh eh?
Aya, bidi niyatoe tu.
Ah, umeyatoa.
wewe.
Mm.
Mbona tabasamu lako linaonyesha kama uko safi safi hivi?
Ni ya nyuma yale ya magego.
Ah.
Magego
Ya, nimeyatoa.
I say pole sana. Sasa hivi uko fresh, maana nilisikia kuna wakati hata ulikuwa huwezi kuzungumza na nini kama hivyo.
Asante. Yeah.
Iliathiri kiasi gani kwenye muziki wako?
Ah, hapana. Haikuwa affect sana. Sababu nisubiri kwanza nipate nafuu then nitoe.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa hivi uko fresh barida.
Yeah, sasa hivi niko fresh kabisa, naweza hadi kula. Nilikuwa siwezi kabisa.
Ah, I say pole sana.
Mm. Asante.
Okay, karibu sana hapa ndo VOT Media. Huyu Honey Unique ana umri gani kwenye muziki ambao anaufanya?
real.
Mziki mimi nimeanza sasa hivi na mwaka mmoja, japo nimeanza kujiandaa kwa muda mrefu.
Yeah.
Yeah, lakini nimeingia rasmi sasa hivi na mwaka mmoja.
Ah, una mwaka mmoja kwenye game.
Mm.
Na unaonaje yani uko kwenye muziki mwaka mmoja? Vipi game ambavyo unakwenda, kwa sababu sasa hivi game imechangamka. Unaionaje ndani ya mwaka mmoja vile ambavyo Bongo Flava industry inavyokwenda?
Mapokezi ni mazuri. Mapokezi ni mazuri. Yananipa moyo kuendelea kufanya tena na kutoa kazi zingine.
Okay.
Ndio.
Na kitu gani ambacho kinakuonesha kwamba mapokezi ni mazuri, watu wamekupokea vizuri?
Situmii nguvu kubwa lakini watu wanakuja wenyewe.
Utumie nguvu kubwa ila watu wanakuja.
Hey, yani kazi
Kazi zinatembea zenyewe ama umemaanishaje huo?
Yaani namaanisha watu wanapenda kazi yangu.
Okay.
Wanapenda.
Yeah, umetumia muda mrefu zaidi kujiandaa kabla hujaingia kwenye game. Labda ni kitu gani cha pekee ambacho kilikufanya wewe ukasema kwamba ngoja nipate more time zaidi ya kuweza kujiandaa alafu baadaye uweze kuingia kwenye game official? Labda ni kitu gani cha pekee hasa?
Maisha. Unajua kama kwa mtoto wa kike, kama hauna ile bajeti yako nzuri ya kufanya wewe kufanya kile kitu ambacho unataka, sidhani kama unaweza ukafika sehemu fulani bila kutumia mwili.
Okay.
Sawa.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi sikutaka kutoka kwa kutumia mwili. Nilitaka nipate muda zaidi wa kujipanga ili endapo nitaanza kujitafuta, najitafuta nikiwa mfukoni kwangu niko vizuri.
Okay.
Au sio?
Yaani nijitegemee. Sitaki kutegemea mtu.
Okay. Na umezungumza hapo kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanatumia mwili wao ili kuhakikisha kwamba wanafika sehemu fulani.
Yeah. Yeah.
Ulishashuhudia mtu wako wa karibu ama kuna mtu best rafiki yako amekuja kukuambia kwamba da bwana nimeenda studio fulani na vitu kama hizo?
Yeah. Yeah.
Na
Hivyo vitu vipo pia hata kwa upande wangu unaweza ukawa vinatokea mtu anakuambia kwamba yani naomba nikufanyie kazi hivi na hivi, afu then anakuja kuleta zile mambo fulani.
vimekukuta. Stori zake za mapenzi na nini?
Yani anajaribu kukusaidia kwa lengo la, yani anakuwa ametarget kitu kwako.
Okay.
Yani anakusaidia lakini anataka umlipe kwa.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo sasa mimi sipendi hizo issue. Yani mimi nataka nikienda ninaenda na mfuko wangu mwenyewe unajitosheleza na kulipa, unanifanyia kazi yangu, then ukimaliza na kulipa, unanipatia kazi yangu napita hivi.
Si ndio? Okay.
Yeah, mimi niko kikazi zaidi, siko kwa ajili ya hayo mambo.
Nakubali.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho Honey Unique amekizungumza ni rushwa ngono bwana.
Sure.
Yani vitu ambavyo vipo kwenye industry hata hasa hii ya entertainment ambayo anaifanya. Of course umezungumza kwamba unaenda na kitu chako ukiwa nacho mkononi. Tunakipataje hichi kitu? Tunatengenezaje hichi kipato cha kuhakikisha kwamba tunaingia studio tukiwa tuko pochi nene?
Mimi ni mfanya biashara na ofisi ya na saluni.
Oh. Okay.
Yeah, pia ni makeup artist.
Ah.
Yeah, kwa hiyo duka na napata hela kwa sababu na ofisi ambayo inanisaidia kuingiza kidogo kidogo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo najipanga kabisa, yani najua kabisa hapa natafuta kwa ajili ya hichi kitu, then nikienda studio najua kabisa yani nimekamilika.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, pesa ya mtaji labda ilianzia wapi, ilitokana na nini? Kwa sababu hapo tayari umeshatueleza kwamba ni namna gani ambavyo umepambana.
Pesa?
Kwa pesa ya mtaji mpaka unaweza kufungua saluni yako wewe mwenyewe unajitegemea, ilikuweje hiyo?
Mi kabla ya yote mi ni mke.
Oh yeah.
Yeah, mi nimeolewa ndoa kabisa.
Ah,
Yeah.
Hongera bwana.
official.
Yeah,
Maua yako maua yako sana.
na watoto wawili. Yeah, na watoto wawili.
Oh.
Kwa hiyo ninaishi na mume wangu.
Yeah.
Kwa kiasi fulani maisha yetu yana haweni fulani.
Okay.
Kwa hiyo ana asilimia kubwa kwenye ofisi yangu ambayo nimefungua mume wangu mimi. Yeah, kwa ananisupport.
Okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo hivyo.
Mme wako labda anauelewa gani sasa kutokana na kazi ambayo unaifanya?
Yeah, chukua vigumu. Unajua kwenye muziki kuna mambo mengi. Alafu kiangalia na mimi mwili wangu mdogo mdogo, kwa hiyo anaona kama anaenda kupoteza mke. Kwa hiyo inamlia vigumu sana kukuruhusu.
Yeah. Yeah.
Japo ajui. Unajua ni kama nilivyosema mwanzo, kwenye mambo ya muziki kuna mambo mengi sana yanatokea. Hasa sasa hizi rushwa za ngono. Kwa hiyo yani haamini kama yani unafanya tu muziki yani tu hivyo hivyo tu.
Yeah.
Anaamini labda weza ukawa unatembea na producer, director ya.
Okay.
Kwa hiyo ni vigumu sana yeye kuamini.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, asante pia kwa washikaji zetu ambao wana stream live sasa hivi kupitia VOT Media. Yes, asante pia kwa washikaji zetu kutokea kipande fulani cha Bugarika, Malimbe na sehemu zote. Mwanzo pale nilizungumza kuhusiana na jina la Honey Unique.
Yeah.
Nikasema pia mimi nalitafsiri kama ladha ya kipekee. Sio, umenielewa vizuri?
Sure.
Kuna mshikaji wangu pia ka drop comment hapa kaniambia mbona umesahau ile issue ya hilo jina lake Honey Unique.
Real. Oya.
Inspiration ya hili jina lilitokea wapi?
Connection hili jina
Yeah.
kakaangu wa kwanza nyumbani kwetu.
Okay.
Yeah, nilimwambia bwana mimi nataka nibadilishe jina.
Hapo ambapo mara ya kwanza ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa na jina langu sio Anita. Mimi naitwa Anita.
Okay. Oh, yeah.
Akaambia bana nataka nibadilishe jina niwe na AK yangu. Akaniambia msubiri kwanza nikutafutie then niangalie tarehe yako ya kuzaliwa mwaka then nitakwambia.
Yeah. Okay.
Basi nikasubiri, akaniambia mbujiite, kwa nini usiite Ani? Nikamwambia Ani. Sasa mimi kwa mara kwanza nikajua labda naita Ani ile kifupi cha Anita Ani. Nikamwambia una maana gani Ani? Akaniambia hamna, Ani asali. Nikasema basi hapo mimi naongezea unique kwa sababu mimi napenda sana neno unique.
Yeah. Okay.
Yaani siku zote mimi ninafanya mambo yangu peke yangu peke yangu. Kwa nikamwambia hapa basi acha niite Ani unique.
Oh yeah.
Sasa utakuwa nini? Nikamwambia nitaisha ladha tofauti hivyo hivyo. Na hisi nishawahi kufanywa interview pia Kiss FM, nikasema ladha tofauti.
Yeah. Si ndio?
Yeah.
Okay, bwana, ladha ya tofauti. Umesikiliza pia jina ambapo wapi limetokea.
Yeah.
Of course, nilikuwa juzi niko na peruzi peruzi pale Instagram ya VOT Media.
Au sio?
Kuna kitu ambacho tulipiga story juzi na mshikaji wetu Platform au vipi bwana?
Yeah.
So nilikuta comment pia ya Hani. Akasema anamkubali sana Platform.
Au sio?
Yeah, angependa pia apate collab naye. Kwa nini Platform?
Kwa sababu yani tu nimempenda. Mimi napenda sauti.
Yeah.
Napenda sauti, napenda na kazi yake. Alafu ndo anakuja. Mimi napenda kuja na watu wanao.
Si ndio?
Au sio? Kama wewe unavyokuja.
Napenda kukimbizana na watu. Nikiona mtu anakuja hivi, anakuja vizuri kasi na mimi nasema ngoja inaonaje nikaenda naye.
Oh yeah.
Kwa sababu kuanzia juu moja kwa moja kule tu kutamani kufanya na Zuchu au nani, wale tayari ni watu wakubwa, ni ngumu sana.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona kabisa ni vizuri nikaanza na hao wanaoingia.
Okay.
Yeah, kwa hivyo nitamani.
Unaenda step by step.
Yeah, natafuta ka step, unajua.
Unamsikiliza sana Platform eh?
Yeah, namsikiliza. Nafanya challenge zake sana pia TikTok.
Ah, za Platform.
Yeah. Yeah. Mimi muziki wowote mzuri nafanya kweli.
Yeah.
Muziki wote mzuri nafagilia na shabiki mzuri kabisa.
Okay, mwanetu Platform, sisi VOT ENT.
Oe. Yeah. Au sio?
Dada kaomba collab sio? Kupitia VOT Media by the way pia kufikie popote ulipo sio?
Sure.
Kama kuna namna ambayo unaona dada pia anaweza, anaitwa Ani Unique, unaweza pia uka connect naye kupitia social media. Unajua siku hizi vitu viko hapa tu kiganjani.
Sure, kiganjani kinatembea.
Ukafanya kazi na vitu kama hivyo. So big shout out pia kwa Platform, big shout out pia kwa Hani Unique.
Unique.
Platform anafanya muziki mzuri bwana. Umenielewa?
Ani Unique amezungumza kitu kina sound kama challenge, au sio? Tumeona kwenye ukurasa pia wa Platform pale ni vitu ambavyo vinatembea, ni challenge nyingi sana, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah, sure, sure.
Na wiki hii hapa hivi kutoka kwenye IG yako pia ni challenge zimeonekana nyingi zaidi. So kwako challenge ndo zina push sana mziki au vipi?
Yeah, zinasaidia kwa kiasi fulani kwa sababu challenge inampa mtu, yani inamvuta mtu, yani unajua ukiposti wa kwanza, wa pili, wa tatu amecheza, hata kama mtu alikuwa ana ile hamu ya kusikiliza anasema hivi kama kanakuja,
Okay.
Yeah.
kama kamziki kanakuja. Unajua challenge inamvuta mtu. Hata kama alikuwa hataki kuusikiliza atausikiliza kwa lazima. Akiona mbona kafanya kafanya kafanya, sasa ngoja mimi niende niusikilize.
Yeah.
Akishausikiliza anapata jibu, ndio maana basi unasikia nitumie na mimi audio. Sina TikTok na mimi nataka nifanye challenge. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ina push.
Yeah.
Yeah.
Okay, challenge tumeziona tayari ziko pale kwenye IG yako, au sio? Tunaona pia wewe ni mjasiriamali na vitu vyote vinapanda kupitia IG yako, sio?
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho kikipandisha wanakuwa wana mwitikio zaidi? Ni kitu gani?
Kitu ambacho
Yaani ni kitu gani ambacho kinakuwa kina mwitikio zaidi?
Mwitikio zaidi kati ya biashara zako ambazo na muziki.
Biashara pamoja na muziki.
TikTok.
Eh?
Yaani sijaelewa.
Kwenye social platform zako zote ambazo unazitumia.
Okay, labda tuliweke hivi swali.
Kuna short.
Kitu gani ambacho unakipa time kati ya muziki pamoja na biashara? Zaidi yani.
Vyote.
Vyote vinaendaje pale? Lazima kimoja.
Kwa sababu wakati nasambaza kazi nakuwa niko ofisini.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo vyote. Niko ofisini, niko kazini, lakini nasambaza kazi. Muda ambao sina mteja, niko busy na kusambaza. Muda ambao sipo online, niko ofisini. Kwa hiyo vitu vyote viwili nakuwa nafanya kwa wakati.
Au sio? Moja kati ya hit song ambayo of course imepita kwenye page yako pia ya YouTube au ni Chumwe, moja kati ya kazi ambayo kwa mara ya kwanza Mimi nakufahamu, nilikufahamu kupitia kazi yako ya Nichum. Of course imeenda kwa kiasi chake, nikupongeze kwa hilo.
Asante.
Umenielewa vizuri. Nimejaribu kupitia pia baadhi ya comment, ni comment fulani hivi positive. Unavyosoma comment kupitia kazi kama hizo, watu wamezipokea vizuri. Nazungumza nini kwa Honey Unique?
Rudia swali maana sauti inakatakata.
Ukisoma sauti na unisikii vizuri eh? Hapo unanisikia?
Hapo nakusikia.
Nasema ukisoma comment kama hivyo, comment zinakuwa positive comment. Yani zinaenda kwenye mlengo ule chanya. Watu wana appreciate kitu ambacho unakifanya. Hii inazungumza nini kwenye muziki wako?
Ni kitu ambacho kinanipa moyo kwanza. Yaani kinanisukuma mimi kuendelea kutoa kazi kwa sababu yale ni mawaidha na maoni ambayo yani kiukweli no, na yani najisikia amani kwa sababu naona kumbe watu wanaona ninachokifanya.
Okay. Okay.
Sio tu kwamba mtu anaenda tu pale ana view, ana screenshot anakutumia bana nimesha view. Amna. Kwa hiyo naona kabisa kumbe watu wanaona, wanasikiliza, wanaelewa kile ninachokifanya, then wanatoa maoni yao pale. Yani kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifanya mimi niendelee kukaza.
Si ndio?
Yeah.
Na maoni yapi ambayo huyapendi kuyaona kwenye peji yako?
Hakuna maoni ambayo siyapendi kwa sababu kila kitu kuna baya na zuri.
Si ndio?
Hauwezi ukawa tu umenyooka. Kuna mtu ambaye anaweza akakwambia hii umefanya vizuri, kuna mtu pia anaweza akakukosoa. Kwa hiyo mimi nipo yani nakubali kila kitu kinachokuja mbele yangu.
Okay.
Niko tayari kabisa kuvisi kila kitu ambacho kinakuja mbele yangu sababu kinani, nisemeje hapo? Kinanifanya nikomae.
Kinakukomaza kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, kinanifanya nikomae.
Kinampa nguvu zaidi ya kuweza kuendelea kuonesha kile alicho nacho kesho na kesho na kesho kutwa, au sio?
Si ndio? Yeah.
Okay.
Na kitu gani ambacho kinakupa hasira kufanya hicho kitu ambacho unakifanya? Yaani ukikifikiria tunaona we ngoja nifanye muziki huko hasira sana.
Watu sana sana marafiki.
Kivipi?
Unajua mtu ukitoa kitu kizuri hakusapoti, ila ukifanya kitu kibaya ndo anakuwa yani ndo yuko hapo kukushauri, yani yeye ndo anakuwa yani unaona kama hivi umetoa kazi, nimetoa kazi, unaposti kabisa, unakuta ni kwenye simu yako na zaidi ya watu buku na wana view tu, wanaangalia then wanapita.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Hawana hata ile comment kuambia ni watu wachache sana. Kwenye watu 1000 unakuta labda ni watu 20 wanakupa moyo kwamba sasa ni kazi nzuri, lakini wengi wao wanakuwa wanakuona unaye. Kwa hiyo unakuja kusapotiwa na watu wa mbali, afu hao hao ndo wakishaona umefika stage fulani wanaanza kujichomeka.
Yeah.
Kumbe ni yeye, kumbe si piga kaza. Kwa hicho kitu sikipendi.
Yeah.
Mimi ninapotoa kitu changu ni support, then afu ukija kuona nimefika stage fulani uanze eti sijui.
Okay. Kwenye maelezo yako umezungumza pia marafiki. Ni kati ya watu ambao unaweza ukafanya kitu alafu akaangalia tu japokuwa kitu kizuri, ila ukija kuharibu ndo anakuja.
Yeah. Yeye ndo anakuja, yani sipendi.
Kwa hiyo wazimiki sana masnitch. Unao pia marafiki wa aina hiyo?
Wapo wengi. Wengi sana.
Unaishi nao vipi?
Basi tu.
Na wewe unawaigizia hivyo hivyo?
Hivyo hivyo tu.
Okay.
Unafanyaje?
Na
Unawaangalia, wakikuangalia unawaangalia tu. Unapita. Huwezi kufuata mmoja mmoja eti unampanga au sijui unafanyaje, unataka aishi vile unavyotaka.
Yeah.
Unaachana na mambo mengine bana, sio ya kuforce.
Okay.
Kwa wadada wengi kimwanza Mwanza imekuwa ni ngumu kutoboa, au sio? Wamekuwa kiaso wakiishia maeneo haya haya. Sasa kwako wewe, labda unaweka mpaka sasa hivi ni juhudi gani ambazo umeziweka ili kuweza kufikia malengo zaidi?
Kwanza hapa nilipo nahitaji kufanya collabo. Yeah, sasa hivi nahitaji nifanye collabo na mtu ambaye tayari ameshatoboa toboa ili kujisikia
Kutoka Mwanza au kutoka nje ya Mwanza?
kutoka popote.
Yeah.
Yeah, popote yoyote ambaye atakuwa tayari kufanya kazi na mimi, nipo tayari kwa kweli.
Okay, watatu ambao wewe.
Ili kwa sababu mimi sitaki kuishia tu hapa. Eti tu nimetoa basi hapo mmeona basi, nataka nifike stage fulani.
Yeah.
Okay.
Na watatu ambao unahitaji kufanya nao kazi tukimtoa platform.
Tukimtoa platform kuna natamani kufanya AMBERLULU.
AMBERLULU.
Yeah. Natamani kufanya kazi na AMBERLULU, natamani kufanya kazi na JAYMELODY.
JAYMELODY.
Yeah, natamani sana.
Watatu?
Au wengine ni wakubwa, kuwafikia ni kazi.
Kwani kuna shida? Unajua hii pia ni platform eh?
Yeah, sure.
Yeah, anaweza akaona pia akapendezwa na kitu ambacho wewe unakifanya.
Ikawa imefungua milango kwako.
Tena,
MARIOO, wengi, yeah.
MARIOO. Okay, yes. Bwana AMBERLULU, MARIOO, JAYMELODY pamoja na Platform ni watu ambao angependa yani nikifanya nao kazi. Okay. Tuna kazi mpya ambayo leo tunaitambulisha, usio bwana?
Okay.
Yeah. Of course nimeisikiliza. Dundo ni mkali.
Au sio?
Nimemuona pia mwenetu Jack Luma yuko mule ndani au vipi?
Ameliungurumisha vile vya kutosha zaidi.
Ameichapa verse namba 2.
Namba 2.
Au umemzungumza ni kama mshikaji fulani ambaye anakuzingua kwenye mapenzi, ni kama unaona utoboi kwake. Ni mwana fulani ambaye
Amekupa kizingiti.
iko hiyo kwenye real life ambayo uliwahi kuishi au ni story tu ambayo ulisikiliza kwa mwenetu ukaona, kwa mtu ukaona ngoja niishi nayo kwa sababu ni mambo ambayo yanatokea kwenye jamii.
Ni mambo ambayo yapo yanatukuta kila mwanadamu. Yaani hata mimi ameshanikuta sana, iwe kwenye mapenzi, iwe kwenye maisha ya kawaida yanayotuzunguka.
Sana. Yeah.
Kwa hiyo mimi huwa naandika nyimbo kulingana na mudi.
Okay.
Yeah, yani nikiwa na mudi hiyo hiyo ndo napita nayo.
Si ndio?
Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeshanikuta sana. Kwa hiyo nikasema okay. Nimeimba sana kufly fly, lakini kwenye fly huko kuna huzuni.
Yeah. Yeah.
Basi nikasema ngoja nipite hivyo.
Oh.
Una neno gani la pekee sasa la kuweza kumwambia mume wako kipenzi kutokana na track hii hapo Maumivu? Neno gani? Neno lolote tu ambalo liko hivi zaidi.
Kameramani hapa naomba hizi ni dedication hizi ambazo zinaenda kwa shemeji. Dedication hizi hapa. Neno lolote kwa sababu umemzungumza ni mtu ambaye anakusupport sana kwenye muziki wako, so
Neno lolote.
Nampenda. Nampenda sana na naam sana ni support.
Okay.
Na natamani awe meneja wangu.
Okay.
Yeah, natamani sana sana awe meneja wangu. Yaani kila siku namuomba Mungu, nasema hebu na Mungu, hebu mpe moyo fulani aniruhusu. Kwa sababu unajua yeye akikubali mimi natoboa.
Okay.
Au sio?
Kabisa. Yaani akikubali kwa sababu yeah, yani akishakubali mimi natoboa kwa sababu atakuwa na mchango mkubwa sana.
Kwamba kwenye maumivu yako wewe na yeye anashiriki, sio?
Yeah, naamini hivyo kwa sababu uwezo wake kidogo Mungu inshallah amsaidia.
Amemjalia.
Yeah. Kwa hiyo najua kabisa yani yule akishakuwa meneja wangu siwezi kushindwa kufanya collab na msanii yoyote. Yeah, atanilipia popote, popote kabisa.
Okay. Hivi kwa sasa una management?
Sina, ni mimi mwenyewe.
Sasa kwa nini mumeo yani anaona kama bado siji muda hujafikia kukumanage wewe, ama unahisi ni kitu gani ambacho anakisikilizia ama sijajua hii kwa nini iko hivyo?
Sijui kwa upande wake. Siwezi kumuongelea yeye kwa upande wake.
Okay.
Maybe anavyoona labda nikishaingia huko nikatoboa labda nitamwacha. Maana kila akiangalia mahusiano ya wasanii hayaelewi, maybe anaona nami nikishakuwa msanii mahusiano yataeleweka.
Okay.
Yeah.
Lakini Nandy na Nenga si wako pale, wote ni wasanii au kwa wote ni wasanii?
Eyo.
Ah, wote ni wasanii, ila ni tabia ya mtu.
Lakini umezungumza hivyo, labda kuna siku alishawahi kukuamshia mkono hivi
Okay.
Kuniamshia mkono aje.
kwamba umezungumza kwamba anajua mahusiano ya wasanii huwa yako hivi na hivi.
Huwa hivyo vimaneno vipo, huwa anaviongea. Anasema mkishakuwa wasanii huko mnatusahau mi. Wivu.
Okay.
Okay.
Bwana huyu. Okay. Tuizungumzie kazi ambayo imetoka. Of course yuko Jack Luma, ilikuwaje mka connect na mshikaji mkafanya kazi?
Kwa kweli mimi nilienda tu studio, nilikuwa nimeenda nilikuwa kabisa sina wazo la kushirikisha.
Okay.
Lakini nilipofika pale nikakuta wametoa kazi, walikuwa na kazi yao. Sasa nilivyosikia ile sauti nikasema sauti nimeipenda.
Okay.
Yeah.
Nikamwambia Priscilla, Sila, huwa Rainbow yupo Mwanza au yupo wapi? Akaniambia yupo Mwanza, hata sasa hivi ukitaka aje. Nikasema basi hii nyimbo siimbi peke yangu.
Yeah. Okay.
Nataka nimshirikishe huyo kaka, nimependa sauti yake. Hapo simjui, sijui hata jina lake.
Yeah.
Nikasema nimempenda, akampigia simu.
Okay.
Bwana, kuna mdada anataka kufanya kazi na wewe hivi na hivi, siku kwa siku ya mpira. Akasema sawa, ila mimi nitakuja muda umeenda. Nikasema basi Akija utamwambia kwa sababu mimi na familia siwezi kukaa hapa muda wote eti niko studio hivi na hivi. Nikarekodi kipande changu nikaondoka.
Yeah.
Kesho yake nikaja nikakuta kaisha rekodi kipande chake. Nikasema wow, yani
It's like kama kuamini hivi kitu ambacho kilitokea.
Yani nikawa yani kwanza ile verse yani nikasema amejuaje huyu?
Yeah, amepita mle mle.
Yani ameandika afu mimi sikuwepo.
Na ulivyokuja ushakutana naye kabisa hivi live?
Yeah, nilikutana naye hiyo hiyo siku nilivyokuta ameingiza verse zake pale, baadaye jioni nikakutana naye maana tulikuwa tunaongea kuhusu malipo nini hivyo.
Okay. Ulimlipa shilingi ngapi?
Hiyo ni management yake sasa.
Yeah.
Yeah, ana management yake.
Ya Katemi, ya Mo Music sio?
Yeah.
Yeah, Mo siku zile amekuja kufanya EP yake akasema pia kuna msanii atamtambulisha, nadhani ndio mshikaji.
Yeah, sure.
Yeah. Okay. Kwa hiyo management ndio inajua.
Management yake kwa kweli ndio inajua. Siwezi kumwekea mtu wazi huenda apendi.
Turudi kwa wewe. Mtu akihitaji kufanya collab ana shilingi ngapi?
Collab.
Unachaji bei gani yani?
I say sijui.
Hujui?
Mfano kama MD6 hapa anakuja sasa hivi anasema kwamba hivyo nisimame nishike mkono katika muziki wako. Lazima bana, lazima ufunguke useme bana, ili tufanikishe jambo utaingia mfukoni kwa shilingi kadhaa. Hata kama sio pesa basi labda kuna kitu ambacho atakubless, ni kitu gani labda unaweza kukizungumza kama tofauti na pesa?
Inategemea na mtu anayekuja kuniface. Yeah, inategemea. Kwa sababu huwezi kutangaza eti nataka unipe sijui shilingi ngapi, afu mtu kumbe kwa anatamani afu ana uwezo huo. Kwa sababu watu wanaonekana tu kwenye mtandao kwamba wana maisha mazuri, lakini ukija kwenye life zao hizi wana maisha magumu.
Okay.
Kwa hiyo ni makubaliano baina yangu mimi na yeye.
Okay. Sawa. Bwana, ladies and gentlemen, leo kwa mara ya kwanza tunakwenda kuisikiliza kazi ya ladha ya kipekee Honey Unique, au sio? Exclusive ndani ya VOT Media, au vipi bwana? Yes, ngoma inaitwa Maumivu, au vipi bwana? So umesikiliza pia kwa namna ambayo imemuinspire, au sio bwana? So tuanze tukaisikilize track, tuimbe kidogo kwenye new drop, au vipi?
Kidogo.
Au sio? New drop kwa mara ya kwanza tunaisikiliza ngoma ya Honey Unique, track inaitwa Maumivu, amemshirikisha Jack Roma, au vipi? Ni ngoma ambayo imetoka siku mbili na leo kwa mara ya kwanza anaitambulisha kupitia VOT Media. You ready mami?
Mashabiki zangu napenda kuwakaribisha YouTube, YouTube na Audiomack pia nimeachia kazi yangu mpya inaitwa Maumivu, nimemshirikisha Jack Roma. Kwa hiyo msiache kuja, maana mlikuwa mnanipigia sana simu mnaniambia, oh, kazi mpya lini, kazi mpya lini. Kwa hiyo nimeshaachia kazi mpya na soon nitaachia video.
Yeah.
Kwa hiyo mkae mkao wa kula, mkae mkao wa kutazama na kusikiliza na kuangalia yaliyomo.
Au sio?
Yeah, ila pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment.
Au vipi?
Yeah, pia TikTok nawakaribisha, natumia jina hilo hilo Honey Unique. Yeah, usiache kuweka challenge yako pale. Muhimu sana.
Okay.
Mkanifollow pia Instagram jina lile lile Honey Unique.
Okay.
Okay.
Yes, mzigo wapo kwa mara ya kwanza sisi tunaudropisha kupitia new drop ya VOT Media, au sio? Amini mzigo mpya eh?
Mzigo mpya bado wa moto kabisa.
Ngoma inaitwa Maumivu. So let's go. Ngoja tu enjoy nayo. Tunaimba pia, au sio? Yes, this is VOT Media. Let's go.
Brand new joint.
Yeah man.
Brand new jam.
Aha. Tunaimba, au sio?
Yeah.
Yeah. Let's go. 1, 2. Aha.
Oh, love make me crazy. Hata sijui ananitesa.
Nani?
Nikiwa naye safi akiondoka na mwingine.
Oh.
You make me crazy.
Aha.
Kuna muda na kuwa naye, stori vicheko wote tuna enjoy, kumbe kichwani anamwaza mwingine.
Nini?
Kwake stoboi, yani hoi hoi. Utanambia nini? Utanieleza nini? Nishachoka mapenzi siyataki tena.
Aha.
Utanambia nini? Utanieleza nini? Nishachoka mapenzi siyataki tena.
Tumechoka.
Nafsi imechoka, moyo umechoka,
Aha. Aha.
Umechoka.
maumivu, maumivu, sitaki tena.
Umivu. Na.
Yes, mabibi na mabwana, umesikiliza verse number 1, verse number 1, usio? Hii ngoma ni ya Honey Unique akiwa amemshirikisha Jack Loma, track inaitwa Maumivu, au vipi bwana?
Sahihi, sahihi, sahihi.
Yes, maumivu fulani hivi.
Amechoka, nimechoka, nimechoka mzee.
Binti kachoka maumivu bwana.
Kwa nini nichoke kwanza mzee?
Okay, sawa. Of course kazi ni kali. Jamaa toka mara ya kwanza amenisikilizisha nikaona mzigo uko nini tusiende nao, au sio?
Yeah.
Mimi nikupongeze, kazi ni nzuri sana.
Asante.
Lakini ni vile tu ambavyo utaipush na nini. Wadau pia tumpokee Honey Unique kwa sababu vitu vinaonekana, kazi ni nzuri mwanangu. Mimi nimeipenda sana.
Umesikiliza hiyo melody kwanza mzee?
Yeah, yani ni sweet melody fulani hivi ambayo iko tu pale, au vipi bwana? Yes. Hongera, maua yako tunakupa hapa hapa.
Leo tabanduka.
Wewe tulia. Okay, ani wakati tunamalizia hapa mwisho mwisho tuzungumze hii kuhusiana na industry ya Bongo Flava kiujumla, hasa kwa upande wa nyie female artist. Umenielewa vizuri? Kumekuwa kuna uchache na vitu kama hivyo. Kwa nini hasa hapa Mwanza? Kwa nini wasanii wa kike nyie mko wachache na vitu kama hivyo? Au ndo zile changamoto? Kitu gani ambacho kinawakuta labda? Kizungumze watu wasikie, kama kuna namna ya kuwasaidia na nyie muwe pale twende mjini.
Mapenzi.
Ha? Nimeshtuka. Nini?
Mapenzi.
Oh.
Wanachanganya kazi na mapenzi. Yeah.
Kazi na mapenzi ndio kitu ambacho kinawaharibia.
Yeah.
Umelishuhudia hilo?
Eh?
Umelishuhudia tayari?
Yeah. Yaani ukishachanganya kazi na mapenzi huwezi kutoboa. Unaambiwa mshika mbili, moja mponyoka.
Moja. Si ndio?
Yeah. Yaani ukishachanganya tu kazi na mapenzi, iwe ni mziki, iwe ni kitu kingine, lazima uanguke.
Okay. Okay.
Huwezi kufika.
Na kitu gani ambacho wewe ukipendi?
Kwenye nini mziki?
General tu, yani Honey Unique ukifanya hicho kitu basi unavurugana naye.
Unafiki.
Unafiki eh?
Sipendi kunafikiana.
Okay.
Yeah, sipendi. Iwe kwenye kazi, iwe kwenye nini, sipendi.
Uniqueness yako ni nini? Utofauti wako ni nini na wasanii wengine ambao wanaimba, wametangulia kwenye game wako pale? Wewe unajitofautisha vipi nao?
Mimi sio msichana. Yaani utofauti wangu mimi sio msichana. Mimi ni mama.
Ah, we ni mama.
Na ukiachana na mama, mimi ni mke.
Okay.
Alafu mimi sijabebwa.
Okay. Ah.
Nimeolewa ndoa.
Si ndio?
Sure.
Yeah, yani kwa hiyo mtu anapokuja kufanya kazi na mimi, awe kitu cha kwanza cha kuheshimu ni ndoa.
Oh yeah.
Yeah, awe na mipaka.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hivyo mimi ni msanii ambaye pia nina familia. Kwa hiyo na majukumu yangu. Yaani ukiachana na muziki kuna majukumu.
Okay. Ya kifamilia.
Yeah, kuna ya kifamilia.
Imeenda hiyo.
Yeah. Kwa hiyo yani kabisa unatakiwa msanii kuna usikasirike pale unaponitafuta muda huu, unakwambia huu muda sio, nitafute kesho au nakupangia muda fulani. Usikasirike, ni kwa sababu tu ya majukumu ya familia. Nikishafika nyumbani kila kitu nakiacha nje.
Okay.
Yeah, kila kitu nakiacha nje. Nikiwa nyumbani ni mtu mwingine na nikiwa kazini ni mtu mwingine.
Yeah.
Kuna ma upcoming artist zaidi ambao wanakuja hususan ni wa kike. Sawa eh? Una neno gani la pekee sasa la kuweza kuambia ama kuwa inspire au sio waweze kufikia stage ambayo upo sasa hivi wewe?
Waendelee kupambana, wapambane, wasichoke, ila pia wanapopambana waangalie na watu.
Yeah.
Waangalie na watu kwa kweli.
Oh yeah.
Sababu kuna watu wanaokatisha moyo na kuna watu wanaotoa moyo.
Okay.
Si ndio?
Yeah.
Okay. Sawa. Bwana, interview imekuwa nzuri sana. Mimi nimefurahi sana kuwa na Honey Unique hapa siku ya leo. Wewe ni mzaliwa wapi?
Mwanza.
Ah, Luxury Mwanza.
Yeah.
Ningekuangalia kama ana Mwanza Mwanza fulani, ni origin kabisa ya hapa.
Yeah, mzaliwa Mwanza hapa hapa tena Bugando, japo wazazi wangu sio huku.
Yeah.
Okay.
Ah, sio wa huku. Sasa nikwambia, wa wapi?
Mamangu ni mtu wa Singida, ni Mnyilamba, afu babangu ni mtu wa Bukoba.
Oa,
Oya, kutokea BK
Why?
hapa ni wapi?
Bukoba. Ulisema awe ni wazi ndio?
Baba.
Yeah. Mimi nimependa. Nimeuliza hivyo kwa sababu umezungumza ni mama pia ambaye una familia, una watoto wawili. Lakini nikikuangalia hivi kwenye ngoma zako hasa videos, una muonekano fulani ambao mtu hawezi akautarajia. So nikaona hii mbegu hii mbona kama, afu ameniambia na watoto wawili, afu yuko pale akikata kwenye video yuko pale.
Watoto wawili.
Of course
Afu mimi la kwanza nilijua sio Mtanzania yule.
Ah. Okay, haina noma, tumalize interview. Nilizungumza na ilikuwa ni Nandy wakati amejifungua hivi.
Okay.
Yes, unajua watu wakiona kwenye mitandao ya kijamii, sio umeelewa vizuri, kwa mfano kama Hani kujua na watoto wawili kupitia mitandao yake ya kijamii ni vitu fulani ambavyo viko tu huko nyuma.
Really?
Umeelewa? Huwezi ukajua kwamba ana familia kupitia social media zake. Umeelewa?
Yeah.
So Nandy nilizungumza naye muziki na familia ni vitu gani ambavyo ana time sana. Watu wanavyomwangalia sana kupitia social media, toka amepata familia, wanahisi kwamba yeye yuko busy na muziki sana kuliko familia. Ile anakuambia kwamba yeye muda wake mwingi yuko na nani? Na familia kuliko nini?
Na familia kuliko music.
Muziki. Muziki na familia, kipi ambacho nakipa time kubwa sana?
Familia.
Eh?
Familia, kwa sababu mziki ni nanili, ni kitu ninacho mimi.
Okay.
Yeah, mziki yani naupenda huko kwenye damu, yani naupenda tu. Mimi mziki, mamangu anapenda pia mziki. Na mwalimu wangu mkubwa ni mamangu.
Okay.
Na mamangu ndo mtu ambaye ananiambia toa kazi wewe, watakusahau.
Yo.
Yani mamangu ni mtu ambaye yani ananiombea sana sana.
Sawa sawa. Yo, yeah.
Watoto wetu wanaitwa nani na nani? Mtoto wako anaitwa nani na nani?
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Eriki. Yeah, yupo shule sasa hivi, yuko bodi. Alafu wa pili anaitwa Jenieni.
Nani?
Jenieni.
Ulikutana vipi na baba yao?
Ah, baba amekutana huku huku Mwanza.
Ilikuwaje kama unakumbuka vizuri?
Ah, ilikuwa rafiki.
Moment kidogo zilikuweje?
Moment fulani hivi.
Ilikuwa rafiki sababu mimi nilikuwa mdogo eh. Nilikuwa mdogo.
Yeah.
Nilikuwa darasa 6.
Oh,
Oh.
Yeah, nilikuwa darasa 6.
back in the days.
Yeah, tuna miaka mingi sana.
Ikawaje?
Nilikuwa darasa 6, ni ile tu ushikaji. Mimi waga napenda sana marafiki wa kiume kuliko wa kike.
Oh yeah.
Unafiki unafiki sio mind.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana hivi, tunapiga story hivyo imeisha.
Naye alikuwa shule wakati huo au?
Alikuwa amemaliza form 4 sasa.
Okay.
Oh.
Alikuwa ni mtu wa Moshi. Yeah, ni Mchaga, kwa hiyo alikuja sasa kujitafuta huku na mzazi wake.
Okay.
Kwa hiyo tukakutana huku, lakini wakati huo tunaongea ndani ya mwaka mmoja tulikuwa bado hatujatengeneza mahusiano. Mahusiano yalikuja kutokea baada ya mwaka mmoja na nusu, ndio niko kwenye stage ya kumaliza darasa la 7.
Okay. Yeah.
Kuwa amejipata safi safi.
Okay. Tutazungumza story kibao atakapokuja kutambulisha chupa.
Oh.
Kwa sababu kama track kwa mara ya kwanza tumeitambulisha hapa. Ikitoka video tutakuja pia tuitambulishe hapa. Zungumza na mashabiki zako ambao wanakutizama sasa hivi kupitia VOT Media live kabisa.
Jamani nawapenda.
Wako pale?
Jamani nawapenda sana. Nawapenda sana, nawaomba muendelee kunisapoti, msiache kunipa moyo.
Yeah. Yeah.
Mnipe maneno ya kunipa moyo jamani.
Yeah.
Niendelee kuwapa kazi mpya na mimi niendelee kuwa na moyo wa kutoa kazi mpya. Tunajua tena mziki na familia eh? Ni kuna kaugumu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo jamani msiniangushe. Ambao bado hamjasupport, hamjasikiliza, niwakaribishe mkasikilize.
Asante pia kwa time ya kwako, asante pia kwa wote ambao wametupisha comment zao hapo au vipi bwana? Yes, asante pia kwa wewe ambaye unatusupport kwa namna moja ama nyingine. Kikubwa na cha muhimu ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hichi ambacho umekiona hapa, lakini pia hivyo Honey Unique amedrop kazi yake ambayo inaitwa Maumivu, iko Audiomack, iko YouTube pia. Unaweza ukapita pale ukacheki kitu ambacho amekifanya pale. Of course tukae tu upande fulani hivi positive.
Sahihi, sahihi.
Always tuwe positive alafu tutafika tu pale, au sio bwana? Yeah, mimi naitwa Allen Sniper va social media, Instagram, Facebook na Twitter, ALENSNIPER, Allen Sniper, niko na my brother.
Amani sana kwa wote ambao mnazidi kututazama pale Facebook, kupitia Twitter pia, kupitia YouTube, kwa habari zote za burudani zinapatikana hapa, au sio?
Aha. Yeah.
VOT. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu.
Yeah. Asante pia kwa mwanangu anaitwa Comic Cliff behind the camera, mashavu ya kutosha pia iende kwa Mama Sabrina Fashion kwa sababu ndio ambao wametupa uzito wa kufanya hichi ambacho tunakifanya. Wanapatikana pale mtaa wa Karuta, inaizungumzia Luxury Mwanza, barabara fulani hivi kama unaenda Lumumba upande wa kulia hapo.
Mwanza. Oh, unapajua?
Kuna mwanangu aliniambia kwamba atapendezeshaje kasri langu, nikamwambia mpango mzima ni kwa Mama Sabrina Fashion. Alivyoenda alivyorudi, nimemtembelea geto kwake siku mbili zilizofuata.
Yeah.
Oya, so poa mzee.
Ametandika.
See you next time. But for now, we out.